Karibu katika video tutorial hii ya Java programming, na katika video ya leo tutajifunza utofauti kati ya for loop na while loop. Program inapokuwa ina run katika namna tatu program ya aina yoyote. Ima ikarun kutoka juu kwenda chini na isifanye decision yoyote, hii inaitwa ni sequential. Yani program haikutani na if condition, haikutani na switch case, haikutani na while loop, haikutani na for loop. Yenyewe ikitoka juu kwenda chini imemaliza, haikutani na chochote hii katika hivyo nilivyovitaja. Hiyo program itakuwa imerun katika mfumo ambao unaitwa sequential. Lakini sometimes program inaweza ikawa inafanya decision, inaangalia baina ya vitu viwili, kipi ni cha kweli, kipi kimemeet. Kile cha kweli ina kiexecute, kile ambacho ni cha uongo inaachana nacho. Maana hapo kutakuwa na if condition. Yaani kama mtu ana log in kwenye system, if username na password zimemeet, yani ni zile ambazo ni correct, huyu mtu aingie katika dashboard, ame log in, ame successful. Lakini kama username na password ni incorrect, mwekee message kwamba amekosea kuingiza username au password. Program ikiwa ina run katika style ya namna hiyo, tutasema hiyo program imefanya selection. Hiyo inaitwa ni selective. Program ina run katika mfumo ambao inachagua ni nini execute, ni nini iache. Kile kitachokuwa cha kweli ita execute. So hiyo ni namna ya pili ambayo program ina run. Ya kwanza tumesema ni sequential, yani sequential. Ya pili ni selective, inachagua. Na tunaposema selective, of course ni if condition na switch case. Itakayomeet ndio itakayokuwa executed. Style ya tatu ambayo program ina run ni style ambayo inaitwa repetition. Repetition kama inavyojielezea yenyewe, kitu kinajirudia rudia zaidi ya mara moja, ina repeat na repeat na repeat. Na hapo inatumika loop. Loop zipo za namna tatu. Kuna for loop, kuna while loop, kuna do while loop. Sasa hapa tunaangalia sasa hiki kipande hiki cha while loop na for loop, utofauti wake nini? Of course, concept zake nadhani pengine utakuwa umezipitia kwenye tutorial video ambazo nimeupload siku za nyuma. Nilikuwa naelezea while loop kwa undani wake, do while loop kwa undani wake na for loop. Nimejaribu kuzielezea. Sasa hapa tunajaribu kuangalia utofauti wake. Tukianza na for loop kwanza. So hapa niandike tu comment. Hii ni comment kwenye Java for loop. Loop ya aina yoyote, kitu cha kwanza ni lazima uanze na declaration. Declaration. Of course inatakiwa ufahamu jambo hili kwamba unapotaka kudeclare loop yako lazima uanze na declaration. Cha pili ni lazima ifuate initialization. Lazima ifuate ile initialization ya data, lakini kitu kinachofuata ni lazima ifuate update. Ni lazima uiupdate ile loop yako. Of course tutaona zile syntax zake. Then cha mwisho ni condition. Hapa tutasema hii loop ni finite kwa sababu kuna design mbili loop ambayo inaweza ikawa ina run, ima ikawa ni infinite au ikawa ni finite. Zote tutaziona hapa. So mfano nina declare variable yangu inaitwa int x is equal to 0. Hiki kitendo nitakuwa nimefanya nini? In declaration. Of course nikisema tu int x hivi, hii inaitwa ni variable declaration. Nime just kudeclare kwamba nitakuwa na variable yangu inaitwa x. X ni just a container tu ambayo litatunza value. Value ambazo zitaingia mle ndani zitakuwa ni integer. So int x. Then kinachofuata ni nini? Ni initialization. Ninakuja kusema sasa hiyo x ni sawa sawa na 0. Hii hapa. Kinachofuata ni of course ni condition ndio inayofuata. Sasa ili uweze kuweka condition, condition inakuwa katika loop. So nitaandika for hiyo x, kwa sababu nimesha declare na nimesha initialize na iandika tu for x, x ni less than 10. Of course ni true, x ni less than 10 kwa sababu x ni 0 huku. So 0 ni less than 10. Hapo nitakuwa nimeweka nini? Condition. Then ninaweka hizi hapa semicolon kuonyesha sasa Kwamba ninaenda kuweka tena kitu kingine. Kitu gani? Up to date counter. Ndio maana unaona hapa kuna errors kwamba ni lazima hii loop iwe finite. Finite maana yake ikamilike hivi vipengele vyote. Kikimisi kipengele hata kimoja, hiyo loop itakuwa ni infinity na inaweza sometime ikarani ikawa na isimalizike, inazunguka tu. So nitasema tu x plus plus, itakuwa ni namna hii. So for x less than 10. Sasa hapa hii kwa sababu nimeideclare nje, yani x nimeideclare nje, hapa nitaweka hivi. Nadhani concept tuielezee vizuri kwamba loop ina sehemu nne: udeclare, initialize, kufanya initialization, uweke condition ndio cha tatu, cha nne uupdate counter. Kwa hivi nilivyofanya hapa juu ninaweza nikaifanya humu ndani, nikasema hivi for sasa hiyo x nafanya declaration ndani for int x, manake declaration nitaifanya ndani, then initialization ninaifanya ndani humu pia, x is equal to 0, hiki ndio nilifanya nini initialization, then ninaweka colon. Colon manake ninaonyesha kwamba naenda kufanya kingine ambacho ni condition. Nasema sasa hiyo x ni less than 10, nitakuwa nimeweka nini condition. Kinachofuata lazima uupdate counter, then ninasema x plus plus. Sasa kwa sababu hii loop lazima iwe na body yake, body itakuwa ni hii na error hiyo itaondoka. Sasa si lazima nika initialize ndani nika declare ndani, naweza nikafanya nje. Kwa hiyo nitasema hivi int x ni sawa sawa na 0, kwa sababu nimesha declare huku nje. Hapa una haja kudeclare tena kitu ambacho nimesha declare huku nje. So hii int x ni sawa sawa na 0 hapa itabidi iondoke. So nikiondoa hii itabaki hii semicolon, hii ndio itakayobakia. Semicolon hii ina represent kipande hiki. Nikiondoa semicolon itanionyeshia error, itagundua kwamba hii loop ni infinite, kuna kitu kimemisi. Kitu gani? Hujafanya declaration na huja initialize. Sasa kwa sababu nimefanya nje huku, hapa nina just kuweka hivi tu kuonyesha kwamba hivi vitu nilishavifanya. Hapo nadhani tumefahamiana, eh? Isipokuwa sasa hii condition lazima iwepo, huwezi kuifanyia nje. Then hapa nitasema sasa system.out.println labda hello. So hili neno litaonekana mara 9. Hili neno litaonekana mara 9. So nikija niki run program yangu, of course ni run main method hii hapo. Tuione hiyo hello ambayo inakuwa displayed. So hello yenyewe ndo hii imekuwa displayed mara ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 mara 10. Okay. So pia hiki kipande ambacho nimefanya up to date counter hiki ninaweza nikakitoa nikaja nikakiweka hapa, so nika terminate. Kumbe for loop ni strong. Kwa nini ni strong? Kwa sababu declaration unaweza kuifanya nje, initialization unaweza kuifanya nje, na up to date counter unaweza kuzifanya nje. Ndani humu ukaweka just hiyo condition yako. Kwa hiyo utofauti wa kwanza kati ya for loop na while loop ni kwamba for loop ni very strong, kwa sababu hiyo kwamba una just kuicustomize tu, kwa sababu hizi unaweza kuziweka nje na kuweka nje kuna faida yake. So unapotengeneza program kubwa utakuja kuona faida ya kuweka hizi variable nje na kuziinitialize nje. Humu ndani unakuja kuweka just a condition tu. Utofauti wa pili wa for loop na while loop, japo hatujaangalia while loop, ni kwamba for loop unaona kabisa hapa tumeona kabisa number of incrementation ni 10 na imedisplay hapa mara 10. So tunatumia for loop pale ambapo tuna display items au vitu ambavyo tunajua vitakuwa displayed mara ngapi. So of course hapa ni mara 10. So for loop inatumika ku display items, zile number of loop zinakuwa known, of course zinajulikana. So ita loop mara ngapi? So ukiangalia hapa inajulikana ita loop mara. So tofauti kuu hizo mbili. So tuione hii while loop. So while loop Hairuhusiwi kufanya kitu tulichokifanya hapa. Huruhusiwi ku declare variable nje, wala huruhusiwi kuinitialize nje, hairuhusiwi. While loop kila kitu nafanya ndani. Kwa hiyo statement hii hii nikigeuza kuwa katika while loop, hapa nitasema of course ni while. Sasa hiki lazima nikitumbukize ndani. Umeona? Naweza nikasema int x while x less than 10. While x less than 10. Sasa hapa lazima ni initialize int x is equal to 0. Yes. So hii unaruhusiwa kuweka while, lakini ile incrementation au de-incrementation unaruhusiwa kukaa ndani, lakini hauruhusiwi kila kitu kukuwa umekifanya nje. Yani kwa mfano int x ni sawa sawa na 0, while x ni less than 10, basi itaingia humu ndani, then x. Nikirun hii program, yes, kuirun, umeona ime display mara hizo 10. Of course kwa kesi kama hii hapa unaweza kaona kwa macho kwamba mbona hii na ile inafanana, kwa sababu hii ime display mara 10, maana yake tumejua number of repetition, na ile for loop tumejua number of repetition. Kwa mazingira kama haya, program ambayo ni just ndogo kama hivi unajifunza tu, unaweza kaona. Lakini endapo una just ku display items katika mfumo wa array, yani items zipo nyingi, zinakuja nyingi, labda zinatoka kwenye database, hairuhusiwi kutumia for, bali utatumia while, kwa sababu zile data zinavyokuja unakuwa huzijui ni ngapi, so lazima utumie while. Lakini kwa hii kesi ya hapa una just kuona kabisa kwamba x0 less than 10, unakuwa hivi tunaona. So hapa siruhusiwi kuweka zile hizi, siruhusiwi kuweka hizi colon za hivi kuonyesha eti hizi nimezideclare nje. Hiyo kitu hairuhusiwi. Ile kitu inaruhusiwa kwenye for loop, na ndio maana for ni just strong. So utofauti wa while loop na for loop ni kwamba for loop repetition number unazijua, na endapo kuna data nyingi zinakuja labda zinatoka katika system database, ukitumia for itakuwa ni tabu kidogo, kwa sababu inakulimit uingize repetition idadi ya vitu ambavyo unavijua. Lakini while loop una just kufikiri tu kwamba vinavyokuja sivielewi, so una just kuvi display katika mfumo wa array. So hiyo ndo tofauti ya for loop na while loop. Na loop yoyote lazima iwe na hizi sehemu tatu, na kimoja kikimiss, labda hiki kikimiss ni kicomment, of course hii loop itakuwa imekuwa infinite, na itachofanya haita stop, itakuwa na. Kwa nini? Kwa sababu kuna kimoja katika hivi vinne kimemiss, so lazima vyote vitimie. Vikitimia inakuwa ni infinity, na kikikosekana hata kimoja inakuwa ni infinity, infinity loop. Ni loop nyingine ambayo kwamba ni infinity ni ile ambayo haina body. So kwa mfano nikitoa hii body, loop ambayo kwamba haina body kama hivi, just wanaihesabia kama ni infinity loop. So nikija kuirun, unaona haiishi kwa sababu hii loop haina body. So hiyo ndio tofauti kubwa.